Zoezi la kunasa vifaa vya ushirikina na kumaliza nguvu za uchawi iliendeshwa katika kijiji cha Asiriam, Teso Kusini, siku chache tu baada ya zoezi sawia kufanyika kule Emuramia, kaunti ndogo ya Nambale.
Bwana Yesu asifiwe! Tuendelee ama tusiendelee? Na wamezika vivo wakifatana wakifatana, yaani baada ya siku 3, baada ya wiki 2 watu wanakufa. Lakini wakati nimefika kwa hii boma nimeona kuna uchawi mkubwa sana.
Katika kijiji cha Asiriam, zoezi hilo liliendeshwa na wahubiri Isaac Ouma Mwanza na mwenzake Kenneth Wabwire wa kanisa la Ufunuo Pentecostal Church of God, huku vifaa mbalimbali vinavyodaiwa kutumika kutekeleza uchawi vikinaswa, akiwemo mnyama kutoka familia ya mbweha maarufu katika jamii ya Iteso na Luhya kama EFUMBE.
Kwa napata kitu umbwa imeliwa, lakini hajui nini imekula umbwa. Siku nyingine akapata paka imeliwa, lakini hajui nini imekula paka. Nikamate ama nisikamate? Sema fire!
Nyama fulani ambayo imesukuma katika boma hii ama area hii huwa inakula kuku, inakula vitu za hata maumbwa zinakulwa. Hiyo mnyama tumeishika leo. Tuna watoto wamerokotwa kwa mashule, maseti, vitabu, mauniform wameweka kwa mtungi. Hiyo mtungi tumeinasa leo.
Hatua ya wahubiri hao kuzuru eneo hilo imesababishwa na masaibu wanayoyapitia wenyeji, jinsi wanavyosimulia.
Asubuhi tunapata bata imechinjwa, lakini hatukuona, tunaona damu tu mahali wamechinjiwa hiyo bata. Ilikuwa Wednesday, alafu next Wednesday tena wakaleta paka pale.
Ingine tunaharibikiwa na ndoa na unashangaa ni nini mbaya, kumbe ni hizi vitu ambavyo pasta ametoa.
Watu wameteseka hapa, unang'ang'ana lakini usonge mahali popote. Kumbe wachawi wamenaza vitu za watu, hawasonge mahali popote. Napata pesa lakini sioni mahali penye pesa inaenda.
Mzee wa kijiji hicho Thomas Otucho Maase ameungana na wenyeji wa eneo hilo kushutumu visa vya ushirikina ambavyo wanasema vimekithiri eneo hilo na kuchangia eneo hilo kusalia nyuma kimaendeleo na kielimu.
Watoto wengi wameharibika, wamewacha shule. Hasa hata yangu tayari saa hii amewacha shule.
Unashindwa kwa nini ameacha shule na school fees amelipiwa.
Kufe yote kwa maana wanaharibia wengine watoto wao.
Wahubiri hao aidha wanasema licha ya kuwa wanatekeleza mwito, pia wanakumbana na changamoto mbalimbali ikiwemo za kiusafiri na usalama.
Mnaweza maenda mahali pengine na watu, mkishabomoa uchawi ya watu, watu hawezi amini, wanaanza kuwachukia, maana mmeua nguvu zao. Lazima wanaanza kuwawinda, hata wanaweza kuja wafamie. Lakini hii kazi natakana mkienda mahali chifu awe kama amejua, mguru amejua, mayumba kumi anajua. Sasa mkienda mahali muwe na ulinzi, kazi mnafanya bila wasiwasi.
Usafiri hatuna wa kufikia watu wengine wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Namba 2, hatuna security. Tumejitoa tu kwa neema, inabidi sasa tuongee na chifu aturuhusu tufanye kazi ya Mungu.
Swali sasa ni je, kamata kamata ya wachawi katika kaunti ya Busia itazaa matunda? Patrick Okumu nikiripotia Emuria FM TV kutoka Asiriam, eneo bunge la Teso Kusini, kaunti ya Busia.